Wakati Yesu alikuwa ameshikwa, wewe ulikuwa unammiss?
Kwani unasema ujauzito imepatikana hapa, yako ilikuwa ilipotea, unatafuta. Sasa kimwili sikuwa na Yesu, Yesu alikuwa ametoweka. Lakini saa hivi yenye yako hivi injili inaenda mbele.
Lakini hujatuambia ulikuwa unammiss?
Amina, ni hivyo.
The Great TV 254, tuko katika Yerusalemu, mji mkuu hapa Tongaren, na tuko na Nabii Benjamin mkewe Bwana Yesu wa Tongaren. Ningependa tuongee naye moja mbili tatu tu aweze kutueleza. Karibu sana Nabii Benjamin.
Amina.
Kuna watangazaji ambao waliwatembelea hapa na walipoondoka walisema kwamba mkewe Yesu ni mkali, huwa anapandwa na mori haraka. Ni ukweli?
Mahali pale mimi, unajua mimi ni malaika wa Mungu, mimi ni nabii wa Mungu na mimi sichezi na pepo. Nikiona tu pepo limekuingia ndani mwako, mimi nitakukemea tu na nitakuteketeza, nitateketeza kilicho ndani mwako kitoke, ili roho Mungu akiingie ndani mwako, ili nawe ukaweza kuokolewa, usije ukaangamia. Na mimi sitaki kuona mtu anatembea na miguu yake mbili hivi akielekea jehanamu. Nataka nione mtu akitembea na miguu mbili hivi akielekea mbinguni. Sasa hiyo ndio maana mimi sichezi na mapepo.
Kama lile swali ambalo walikuuliza na ukachemka sana, ulichukulia vipi?
Nikumbushe ile swali, maana wananiuliza maswali mengi mengi mengi, hata labda wewe ulikuwa mmoja wao labda.
Tuliona kwa mtandao wakakuuliza kwamba wanasemaje, kutokana na hali jinsi ilivyo, walikuwa wanaona ni kama mkewe Yesu wa Tongaren ni mjamzito.
Unajua kuna usemi kwa Biblia, ujauzito inaweza maanisha hata dhambi, na dhambi ikikolea inazaa mauti. Sasa mimi nilichukulia mbona wanasema mimi niko na ujauzito, na mimi na Mungu alinichakua akanitakasa, ndiposa akaniweka jinsi nilivyo hivi. Alafu kwa njia nyingine nilijua tu hawa ni kama wananichukulia katika njia ya kimadharau. Jili uwezi uone tu mama mwenzako hata kama hiyo hali iko. Kwani unasema ujauzito imepatikana hapa, yako ilikuwa ilipotea unatafuta. Haya, jambo lingine. Ujauzito hiyo inakuanga tu siri ya mtu na mume wake kwa nyumba. Mbona unaweka kwa mitandao ati niko na ujauzito na hali sina hiyo ujauzito? Ndio maana roho yangu ikasema shetani ameingilia hawa, wananiwekea mambo yenye sina ama nini? Kwa sababu mimi sina ujauzito. Nikamwambia ama unipeleke kwa daktari nipime. Hii ni mwili wangu tu yenye Mungu alinipea, mwili wa heshima kulingana na kazi yenye natenda, kazi ya Mungu. Ni ya nini nikonde? Nikonde nini na niko na Yesu, niko na Mungu, niko na malaika watakatifu. Sasa nikasema yani kwa njia nyingine ni madharau. Mtu hawezi kukuona tu na anakuwasia neno lenye si mzuri. Na Biblia inasema shuku mbaya ni dhambi. Usishuku tu kitu na unaanza kuongelea kitu yenye hakuna. Heri uongelee kitu chenye umeshuhudia kweli kiko. Ndio maana nisema yani roho, lakini ningekuwa mbaya ningetoa kichapa. Hata Yesu alichapa watu kwa kanisa walivyoweka biashara vya
So ungechapa watu kanisani haramu.
venye walifanya biashara vyenye si kwa kanisa ya Mungu. Sasa biashara vingine si vilikuwa vinataka kuingia vyenye si vizuri. Ndio hii hali ikakuwa.
Sasa ungefungua kichapo.
Ndio hali hiyo ikakuwa. Sasa mimi natembeza kiboko kiroho si kimwili.
Wakati Yesu alikuwa ameshikwa, ulisikika ukisema kwamba umeisha, ulikuwa unamaanisha nini?
Hapo hivyo kusema Yesu alikuwa ameshikwa na nilikuwa nimeisha, yani maisha ilikuwa magumu. Jili yeye mwenyewe ndiye akiwa hivi anajua venye analisha watoto wake. Sasa ikawa maisha ni magumu, pesa hakuna, chakula hakuna. Mimi nikakuwa tu hapa hivi sasa watoto wananiangalia mimi nakulia ati maskari mbona wamekatalia baba yao. Sasa ndio nikasema Mungu anisaidie na Mungu alitenda.
Sasa wewe kama mwanadamu, wakati bwana yako alikuwa ameshikwa ambaye ni Yesu, ulikuwa unahisi vipi?
Vibaya, lakini kuna fumbo ambayo inasema unaweza pika chura teki ukafikiria umeiumiza, kumbe umeisaidia, yani isonge mbele. Sasa venye walishika Yesu wakafanya hata mambo ikakuwa mazuri sana. Mambo saa hii iko mazuri sasa, kila Yesu amesikika kila mahali, sehemu zote kuona nne za dunia kwa ajili ya kazi yake Baba Mungu.
Yesu alisema yeye hutembea kiroho na yuko kila mahali. Wakati Yesu alikuwa ameshikwa, wewe ulikuwa unammiss?
Sasa unaelewa tuko na mambo matatu. Tuko na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa mwana, sikukuwa na mwana. Jili alikuwa amekamatwa kule. Lakini nilikuwa na Mungu na nikawa na malaika watakatifu. Sasa kimwili sikuwa na Yesu. Yesu alikuwa ametoweka. Lakini saa hivi venye ako hivi, injili inaenda mbele.
Lakini hujatuambia ulikuwa unammiss?
Amina, ni hivyo.
Okay. Tuliona wachungaji hapo wakisema Bwana Yesu aende shule. Wewe ulichukulia aje hili swali?
Kwanza mimi hilo swali nilishangaa na nikashikwa na butwaa. Nikasema how comes mwalimu afundishwe na mwanafunzi? Na hao wachungaji ndio wanafunzi wa Yesu. Yesu ndio inatakana awafundishe. Lakini hawa hawawezi kufundisha Yesu. Kwa maana hao mambo ya kiroho ukiingia ndani hawajui. Sasa hao ndio inatakana waingie hapa, Yesu awafundishe venye inatakana walee Roho Mtakatifu. Kwa maana sisi manabii Yesu anatuambia kushuka nywele ni dhambi. Usiweke wivu kwa kichwa chako kama wewe ni mama. Na kuna wamama huko, wamama wa wachungaji wanashuka manywele, wanaweka mawivu. Sasa hao watafundisha nini Yesu? Mahali pale ni vigumu.
Sasa wewe unakubali Yesu aende shule ama hukubali?
Sasa Yesu aende nini shule na yeye alifundishwa mbinguni? Atakuwa anaenda nini kukaa huko? Na yeye inatakana wageni wanaingia hapo usiku na mchana awahudumie, kuna wagonjwa wenye wanaingia kuombewa, awape uzima. Sasa atakuwa anaenda nini huko hivyo? Huko mimi sidhani. Maana Mungu alimpa ufunguo wa kufungua mbingu na dunia. Na tayari Yesu amefungua dunia. Kwa maana kama hangekuwa amefungua dunia, hii maneno yake haingekuwa imesikika katika dunia hii. Hata nyinyi mngeingia hapa. Kwa ajili yeye amefungua dunia, amefungua macho ya kila mwanadamu ijue kwamba Yesu yumo duniani. Na wafanye mapenzi ya Baba Mungu ili waweze kuokolewa. Kwa maana kumbukeni wakati wa enzi ya malaika Nuhu. Malaika Nuhu aliweza kutangaza akasema, mvua ya gharika yacha, njooni tujenge safina. Kumbukeni ya kwamba kuna wengine hata walipeleka kule mambao, misumari, manyundo za kusaidia kugongea, lakini baadaye walitukana wakasema, huyu mzee ni mkora. Mbona mvua yenyewe hainyeshi? Mvua ikinyesha tutapanda kwa miti. Wengine wakasema tutaingia kwenye nyumba zetu. Lakini baadaye bila Nuhu alimaliza safina, akaingia pale na uzao wake, akaingiza wanyama wawili wawili, na mvua ya gharika ikakuja. Rafiki yake aliye wa karibu akakuja, "Nuhu, fungua mlango, mimi ni rafiki yako." Akamjibu, "Ufunguo Baba Mungu alishaichukua." Sasa hiyo maneno inajirudia hiki kisasi. Baba Mungu ameambia mwanawe, hukumu yacha bila huruma, watu wanaenda kukua mawe ambao na wanatenda dhambi, hawataki kubadilika. Wanasikia injili na wamefanya mioyo yao kuwa migumu, na wasipobadilika wataangamia. Sasa katika hiki kisasi, Baba Mungu atusaidie.
Sasa Nabii Benjamin, sisi tunaenda kanisani tukiomba, tukisali, tukingoja kurudi kwake Bwana Yesu Kristo kwa mara nyingine tena. Wewe unaishi na Yesu. Sasa wewe unatarajia nini?
Mi kitu yenye natarajia ni kupaa. Ni kupaa tu na kuingia paradiso, maana Yesu ako. Wenye wanaongoja watangoja ako tu. Wataongoja na wataongoja hakuna.
Watangoja, lakini Yesu harudi, asharudi na wewe uko na yeye hapa.
Yesu alisharudi, ako tu hapa duniani, kila mahali anatembea. Hata wengine wanapanda kwa mandege, wanapanda nayo kwa mifuko. Wengine wanapanda kwa mameli, wanapanda naye, wanatembea naye kwa masimu. Hiyo ndio mawingu. Ati atarudi mawinguni, kila jicho litamtazama. Na sasa kila jicho limetazama Yesu.